Licha ya wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga wa jiji la Dodoma kukaa bure katika soko lao maalumu ambalo awamu yake ya kwanza inatarajiwa kukamilika mwezi Mei mwaka huu, jiji hilo lina uhakika wa kukusanya takribani shilingi bilioni 1.5 kwa mwaka. Hayo yameelezwa na mkuu wa mkoa huo Anthony Mtaka alipokuwa akifafanua ni kwa namna gani mradi huo wenye gharama ya shilingi bilioni 7 unavyoweza kuleta tija kwa jiji hilo.
Nikaambia viongozi wa jiji, kama tunajenga project ya shilingi bilioni 7 kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo kuja kukaa bure kwenye utaratibu wa sasa kutumia kitambulisho cha wajasiriamali shilingi 20,000, ile crowd, ule wingi wa watu walioko pale kwetu sisi ni biashara. Kwa hiyo tudefine bidhaa, aina za biashara ambazo zitaleta pesa kwenye hilo soko, pamoja kwa machinga watakaa bure. Kwa tukaja na provision ya ATMs 10, kwamba ATMs ni hela, mabenki yatatulipa. Tukasema tuweke mobile money 48, watu wa M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, Halo Pesa, TTCL Pesa watalipa, mtu atakaye kuja kuweka hiyo biashara. Tuweke provision ya majiko ya nyama watalipa, yako majiko 16, 15. Tuweke provision ya car parking. Pale tuna car parking ambayo inaweza kuaccommodate magari 300 watalipa. Tuweke provision ya bar na restaurant zitalipa. Tuweke provision ya vyoo vizuri vya kisasa watu watalipa. Kwa tulivyokuja kudefine zile biashara zote ambazo watu watalipa, jiji wanaweka kupata zaidi ya 1.5 bilioni kwa mwaka kwenye zile facility. Kwa kweli machinga wetu watakaa bure, lakini sisi hela tuliweka pale hatujaipoteza, kwa maana kwamba tunaweka hela yetu in 10 years ile hela itakuwa imerudi.
Mtaka amesema mara baada ya kukamilika kwa awamu ya kwanza ya ujenzi wa soko hilo, machinga wote 30,000 wataanza shughuli zao kwa mpigo, na kwamba awamu ya pili ya ujenzi huo inatarajiwa kukamilika kabla ya Novemba mwaka huu, na tayari shilingi bilioni 2.5 za kukamilisha awamu hiyo zimeshatolewa na Wizara ya Fedha. Nilikusomea taarifa hii ni mimi Anna Potnes, Mwananchi Digital.